Not every pain is demonic, or not every pain comes from or is satanic.
Si machungu yote ni ya kimapepo au si machungu yote hutoka kwa shetani.
Amen.
Amen.
So the Bible says, where we have read
Biblia inasema mahali ambapo tumesoma
the book of Ruth chapter number 1 from verse number 20.
kitabu ni cha Ruthu 1 mstari wa 20.
Number 19, the Bible says, so the two of them went on until they came to Bethlehem. And when they came to Bethlehem, the whole town was stirred because of them. And the woman said, "Is this Naomi?"
Mstari wa 19 inasema,
Okay, and the women said, "Is this Naomi?"
hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi?
Hallelujah.
Haleluya.
Is this Naomi?
Huyu ni Naomi?
Amen. Verse number 20 says, she said to them, "Do not call me Naomi, call me Mara.
Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara,
For the Almighty has dealt very bitterly with me.
kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana.
I went away full, and the Lord has brought me back empty.
Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu.
Why call me Naomi when the Lord has testified against me and the Almighty has brought calamities upon me?"
Kwa nini mkuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa?
This is all about this family called the family of this lady called Naomi. Called, it was he, Ruth.
Ruth.
The family of Ruth.
Hii ni familia ya Ruthu.
Amen.
Amen.
This family is where the nation called Moab and who?
Mama zao ni binti wa Lutu.
Their mothers are daughters of Lot. Lot is their father.
Mama zao ni binti wa Lutu. Kwa hivyo Lutu ni baba yao.
How can Moab and Ammon call Lot their father?
Je, watamuitaje Lutu baba yao?
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm talking, we want to reach where we shall find out why Ruth and the family died where they went.
Tunataka tuzungumze tufike mahali ambapo Rutu wanafamilia yake walikufa mahali walikwenda.
Why did they die?
Kwa nini walikufa?
Amen. And the topic is all pain is not demonic.
Amen. Na mada ni ya kwamba si machungu yote ni mapepo.
By the way, the word Mara means bitter.
Neno Mara linamaanisha uchungu.
It means bitter. Mara means bitter.
Mara inamaanisha uchungu.
Yes, amen.
Amen.
Now, you find that the two daughters of Lot gave their father an alcohol.
Unapata kwamba
They were only these two daughters and their father in the land, maybe in the nation.
walikuwa tu binti wawili na baba yao katika taifa labda,
Two daughters, because their mother had already became a stone, a salt.
kwa sababu mama yao aligeuka akawa chumvi.
Amen. And others were consumed in Sodom and Gomorrah.
Amen. Na wengine walimezwa kwa kule Sodoma na Gomora.
So Lot remained only with the two daughters,
Lutu akabaki na binti wawili tu, bila mke, bila ndugu, bila rafiki, bila mtu yeyote.
with no wife, no brothers, no friend, no nobody. So Lot traveled with the two daughters wherever he could go.
Kwa hivyo Lutu angesafiri na binti Zake wawili popote angelienda.
He lived with the two daughters wherever he could live.
Aliishi na binti zake wawili popote angeliishi.
He slept in one roof wherever he could sleep.
Angelala katika chumba kimoja popote angelala.
I said they slept in one roof wherever they could sleep.
Wangelala katika paa moja popote wangelala.
And as years goes,
Jinsi miaka zilivyosonga,
these two ladies became so wise.
hawa binti wawili wakakuwa na hekima,
Wise, demonic wisdom, full of demonic wisdom.
wakakuwa na hekima ya kimapepo.
Amen.
Amen.
They were full of demonic wisdom.
Waliingiwa na hekima ya kimapepo
Until evil spirit entered them
mpaka roho mchafu akawaingia.
and led them to make their father to be drunkard.
Ikawafanya wamfanye baba yao kulewa.
The older sister went and bring alcohol to the father.
Binti mkubwa akaenda akaleta pombe kwa baba yake.
After the father has taken alcohol and became drunkard,
Baada ya baba kukunywa pombe na kulewa,
ask them who used to drink. They will tell you. After you have drunk or drink, the alcohol takes away your knowledge, takes away your mind, takes away your understanding, takes away everything,
uliza walevi watakwambia pombe huondoa mawazo, huondoa akili, huondoa ufahamu na kila kitu,
and leaves you an empty vessel.
na kisha inakuacha chombo tupu.
That is what alcohol can do.
Hivyo ndivyo pombe inaweza kufanya.
So after this lady, this Lot's daughter has done that,
Baada ya binti wa Lutu kufanya vile,
and Lot goes away from the mines.
Lutu akaondokewa na mawazo.
At night, the daughter of Lot went to lay with the father.
Usiku binti wa Lutu akaenda kulala na baba yao.
And after she has done that, the second, she went and told the sister, the younger sister.
Na baada ya kufanya vile, wa pili pia akaenda, mkubwa akaenda,
She went and told the younger sister what she has done to the father
huyu mkubwa akaenda kuambia binti mdogo kile amemfanyia baba yake na kile baba amemfanyia.
and what the father has done to her. And she instructed also the younger sister to do the same.
Akamshauri pia binti mdogo afanye vile.
And in the course of time, also the younger sister did the same.
Na pia baada ya muda ilipoendelea, binti mdogo pia akafanya vile.
And the father also did the same what he did to the old sister.
Baba pia akasema sawa sawa na vile alivyomfanyia binti mkubwa.
He did also what he did to the elder daughter.
Alifanya vile alivyomfanyia kile alimfanyia binti mkubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the course of time,
Siku zilipoendelea,
the two sisters got pregnant
binti wawili wakapata mimba
and they gave birth at one time, the same season, the same time.
na wakazaa kwa wakati mmoja, kwa majira moja.
So the first, I believe the first daughter gave birth to this man called Moab, a child called Moab, and they named him Moab.
Binti mkubwa akazaa mtoto na akamuita Moabu.
The second daughter gave birth to the child called Ammon or Ammon.
Wa pili akazaa mtoto akamuita Amon.
So it was not acceptable to the society, to the Israelite, to the Hebrew, what they did.
Haikukubalika kwa Waisraeli, kwa Waibrania kile walichokifanya.
And also it was abomination before God.
Na pia kitendo hicho kilikuwa chukizo kwa Mungu.
So these two sons, after they have become grown up, they were chased away from the congregation of the Israelites.
Wana wawili walipokuwa wakubwa walifukuzwa katika mkutano wa Waisraeli.
They were chased away.
Walifukuzwa
Hallelujah, because it was abomination for them to be in the society, in the society of the Israelites.
ni kwa sababu ilikuwa ni chukizo kwa wao kuwa katika Waisraeli.
So where they went, among this man called, and after they have been chased away,
Na baada ya kufukuzwa,
the Bible says, Now the Bible records that God rejected the Israelite to mingle with the tribe called the Moabite and the Amorite.
Biblia inasema kwamba Mungu aliwakataza wana wa Israeli wasitangamane na kabila la Wamoabu au Waamori, Waamoni.
Waamoni. Amen. It was like a law.
Amen. Ilikuwa ni kama sheria.
It was a law that was passed by God himself.
Ilikuwa ni sheria ambayo ilipitizwa na Mungu mwenyewe.
And God said, and it is a law.
Na Mungu akasema, na ikawa ni sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
Let no Israelite
Na Mwisraeli yeyote
sit in one tent or one sanctuary in one tent
asiketi katika hema moja
with the Ammonite or the Moabites.
na Wamoabu au Waamoni.
Let not Moabite mingle with the Israelites.
Na wacha Wamoabu wasitangamane na Waisraeli.
Let there be no costs between the Ammonite, Moabite, and the Israelites.
Kusiwe na uhusiano wowote kati ya Waisraeli, Wamoabu na Waamoni.
Let there not be any fellowship.
Kusiwe na ushirika wowote.
Let there not be any sitting
Kusiwe na kikao chochote
between Moabite, Ammonite, and the Israelites or the Jew people.
Wamoabu, Waisraeli au Waamoni, Wayahudi,
Because of the sin that they had done.
kwa sababu ya dhambi ambayo walikuwa wameitenda.
But listen, but God protected the Ammonite and the Moabite from the enemies.
Lakini sikiliza, lakini Mungu aliwalinda Wamoabu na Waamoni kinyume na maadui kwa sababu ya damu,
Because of the blood, the blood, the blood, it is the Israelite blood.
kwa sababu ya damu ya Waisraeli.
When God was taking the Israelite from the land of captivity to the land of Canaan,
Wakati Mungu alikuwa anaondoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa kwenda Kanaani, Mungu alimwambia Musa,
God told Moses, the way that you are going to pass through,
ile njia utakayoipitia,
the land that you are going to cross over, you will be able to meet with the Ammonite and the Moabite.
mji ambao utavuka, utaweza kukutana na Waamoni na Wamoabu.
Make sure do not touch them.
Hakikisha usiwaguse,
Make sure do not fight them.
hakikisha usipigane na wao,
And they also will not fight you.
na pia hawatakupiga wewe.
Hallelujah. Those are the instructions.
Haleluya. Hayo ndiyo masharti.
Destroy other nations like Giga, like Jebusites,
Wamaliza maharibu mataifa mengine kama Waamori
like Amorites, and all the seven nations, destroy them as you can do.
na mataifa mengine vile unaweza waharibu wote.
But when you reach to the nation of Ammonite and Moabite, do not touch them.
Lakini ukifika katika taifa la Waamoni na Wamoabu usiwaguse.
Amen.
Amen.
But make sure you don't mingle with them.
Lakini uhakikishe kwamba hamtangamani na wao.
Now look here.
Angalia hapa sasa.
The Bible says, let's read from verse number 1.
Biblia inasema, wacha tuanzie mstari wa kwanza.
Hallelujah. The Bible says, in the days when the judges ruled, there was a famine in the land, and a man of Bethlehem in Judah went to sojourn in the country of Moab.
Ruthu 1:1. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu,
He and his wives and his two sons.
yeye na mkewe na wana wawili.
The name of the man was Elimelech,
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki,
and the name of his wife Naomi.
na jina la mkewe Naomi.
And the names of his two sons were Mahlon and Chilion.
Na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni.
They were all Ephrathites from Bethlehem in Judah.
Walikuwa Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda.
They went into the country of Moab and remained there.
Wakafika katika nchi ya Moabu wakakaa huko.
But Elimelech, the husband of Naomi, died,
Lakini Elimeleki mumewe Naomi
and she was left with her two sons.
na akasalia na wanawe wawili.
These took Moabite wives name, Moabite names.
Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
These took Moabite wives.
Wakawaoa wake wa Moabu.
The name of the one was Orpah, and the name of the other Ruth.
Jina la mmoja aliitwa Orpa na mwingine Ruthu.
They lived there about 10 years.
Wakakaa huko yapata miaka 10.
And both Mahlon and Chilion died, so that the woman was left without her two sons and her husband.
Wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
I stop it from there. That is what I wanted you to know.
Hapo ndipo nilikuwa nataka ujue, namalizia pale.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking about all pains is not demonic.
Ninazungumzia kuhusu si machungu yote ni kimapepo.
All pain you might pass through does not belong to the devil.
Si machungu yote ambayo unaweza pitia ni ya shetani.
All calamities that you might come across does not belong to Satan.
Si majangwa lolote ambayo unaweza pitia ni ya shetani.
Now, after you have discovered where Moabite came from and Ammonite came from,
Kwa hivyo umeshagundua mahali wa Moabu na Waamoni walipotokea.
after they were chased away from the land of the Israelites, of the Hebrew people,
Baada ya kufukuzwa kutoka kwa nchi ya Waibrania,
they went away, and Moab became a nation where he went.
na Moabu akaenda, na alipokwenda akawa taifa au nchi.
And Ammon also, after where he went, he became a nation at his own.
Amon pia mahali alipokwenda akawa pia taifa kivyake.
And they became a large nation
Na wakakuwa mataifa makubwa,
with the wealth and blessings.
wakawa matajiri na baraka tele.
Now, listen, the Bible says that God commanded these two sons of the two, how can I call now? Are they sons of Lot or grandsons of Lot? Well, now, you understand the way you will understand yourself.
Elewa vile utaelewa, sijui tawaita binti wa Lutu au
No. I'm not talking about the binti. I'm talking about the sons.
wana ama nitawaita kina nani. Elewa vile utaelewa.
Yes, hallelujah.
Haleluya.
Because even me, I don't know.
Sijui pia vile mimi nitawaita hawa wana.
Hallelujah. Lot laid with his daughters and gave birth to Moab and Ammon.
Lutu alilala na binti zake, na binti zake wakazaa Amoni na Moabu.
Amen.
Amen.
Now, these sons, are they sons of Lot or grandsons of Lot?
Sasa
That is the question.
swali ni kwamba tutawaita wajukuu wa Lutu au tutawaita wana wa Lutu?
And because it became a curse, made God to chase them away from the society or the family of the Israelites.
Na kwa sababu ilikuwa laana, ilifanya Mungu kuwaondoa katika nchi ya Waisraeli.
But now where Moab reigned to,
Lakini mahali sasa Moabu alipotorokea,
he became so wealthy.
alienda na akawa tajiri.
Amen. With full of everything.
Amen. Akijaa na kila kitu.
Israel, the famine arose.
Alafu Israeli sasa ukame ukaingia.
Amen.
Amen.
When the famine come across the entire Israel, or Judah,
Njaa ilipotokea kwa Israeli yote ama kwa Yuda yote,
the people of Israel decided to look for food from other countries.
wana wa Israeli wakaamua kutafuta chakula kutoka kwa nchi nyingine.
Elimelech with the wife called Naomi, with the two sons,
Elimeleki mkewe Naomi na wana wao wawili
discovered that in the land or the nation of Moab there is plenty of food.
wakagundua kwamba katika Nchi ya Moabu kuna chakula kingi.
Remember, Moab is the person, one person, the person of the society God banned or forbade.
Kumbuka kwamba hiyo nchi ya Moabu ni nchi ambayo ama taifa ambalo Mungu alilikataa.
He forbade the Israelites to mingle with them,
Alikataza Waisraeli kutangamana na wao, kuketi na wao, kushiriki na wao, kula na wao.
to sit with them, to fellowship with them, to eat with them. Now this man called Elimelech with the two sons,
Sasa Elimeleki, Naomi na wana wao wawili,
because in the land of Moab there is plenty of food,
ati kwa sababu kule Moabu kuna chakula, kwa vyakula vingi,
they did not remember the law of God or the law of the land.
hawakuweza kukumbuka sheria ya nchi.
Hallelujah. They did not remember the laws of the land that banned them to mingle with the Moabites.
Haleluya. Hawakuweza sheria ya nchi ambayo inawakataza kutangamana na Wamoabu.
And because they could not remember that,
Na kwa sababu hawangeweza kufikiria hiyo,
they went ahead to travel into the land of Moab to seek for food.
walifanya hatua ya kuenda katika nchi ya Moabu kutafuta chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
Not according to the will of God, by their own will.
Si kwa mapenzi ya Mungu, lakini kwa mapenzi yao.
They went there by their own will,
Walienda kule kwa mapenzi yao,
by their own desire.
kwa tamanio yao.
And after they have gone there, the Bible says, this man called Elimelech died shortly.
Na baada ya kwenda kule, Biblia inasema mtu huyu anaitwa Elimeleki akafa ghafla.
He died shortly. The husband to this lady called Naomi died shortly.
Huyu mume wa Naomi Elimeleki akakufa ghafla.
After few days or a few months,
Baada ya miezi michache au siku chache,
the two sons of this man called Elimelech and the mother called Naomi, also both of them died instantly.
pia binti wana wa Naomi pia wakakufa kule ghafla.
They were called Mahlon and Chilion.
Walikuwa wanaitwa Maloni na Kilioni,
They all died instantly.
na wote pia wakakufa tu ghafla.
So now Naomi remained, and before they died, now look also another problem that they made.
Kabla hawajakufa, angalia pia tatizo lingine ambalo walifanya.
Before they died, they decided to marry their wives from the Moabites.
Kabla hawajakufa, walioa pia wanawake kutoka kwa wa Moabu.
The Moabite wives. They married the Moabite wives.
Walioa wanawake wa Moabu,
The people that God forbade them to mingle with.
wale watu ambao Mungu aliwakataza wasitangamane pamoja na wao.
Are you getting me?
Unanipata kweli?
Somebody say, I hear you. Somebody say, I hear you. Hallelujah.
Haleluya.
I'm coming to the point that is written.
Ninakuja katika jambo ambalo limeandikwa
That all pains, it is not demonic.
kwamba si machungu yote ni mapepo.
Sometimes we cause them to happen in our lives.
Wakati mwingine tunayasababisha kutendeka katika maisha yetu.
So after the both of sons, also Chilion and Mahlon, after they have died,
Na baada ya hawa pia wana Kilioni na Malioni kufa, amen.
amen. Now this lady called Naomi decided to question these two his in-laws to go back to their parents.
Ikabidi Naomi akaambia sasa hawa wake wa wanao waende katika nchi yao.
Orpah decided to go because of time. Orpah decided to go back to their family.
Kwa sababu ya muda aliamua warudi katika kwao makwao.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you interpreting what I'm saying? Hallelujah. I'm very keen. Amen.
Amen.
In the course of time,
Baada ya muda
Orpah decided to obey the instruction of the mother-in-law Naomi.
Orpa akaamua kufuata mashauri ya mama mkwe wake Naomi.
He went back home to her parents.
Alirudi kwa wazazi wake,
But the lady called Ruth rejected.
lakini Rutu naye akakataa.
Naomi persuaded her, but she rejected. He said, no, I will never leave you.
Naomi akambembeleza, lakini akasema hapana, sitakuacha,
Because their husband has died.
kwa sababu waume wao wamekufa,
Their father-in-law I say you will suffer.
Utahangaika.
I repeat it.
Ninarudia tena, utahangaika.
You will suffer. Now the Bible says, after they have gone back to the Judah land,
Biblia inasema baada ya kurudi katika mji wa Yuda,
they met the remnants, them that they left there,
walipata masalio waliopata waliobaki mahali pale,
them that they left in Judah.
wale waliowaacha kule Yuda.
I believe these people, they have, I believe Naomi and Ruth, they walikuwa wamekonda sana. Amen.
They were very thin.
Hallelujah.
Amen.
Walikuwa wamekonda kukondeka. Until the people of Judah looked unto them and they were amazed.
Mpaka watu wa Yuda walipowatazama walishtuka, wakasema,
And they say, is this now?
huu ni Naomi kweli?
Is really this now?
Kwa kweli huu kweli ni Naomi?
I don't believe if is now.
Siamini kama ni yeye, siamini.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. And Naomi says,
Naomi akasema,
he responded unto them. She responded unto them.
aliwajibu akisema,
Even though I am Naomi, but from now and today, do not call me Naomi.
hata kama mimi ni Naomi, lakini kuanzia leo msiniite tena Naomi,
Do not call me Naomi,
msiniite tena Naomi,
but rather call me Mara.
lakini badala yake muniite Mara, muniite Mara.
Call me Mara. You cannot call me Naomi, and yet God has caused all this calamity to fall upon me.
Hamwezi kuniita Naomi na Mungu ameachilia mateso haya juu yangu.
God has allowed.
Mungu ameruhusu.
Now this lady is discovering late
Sasa huyu binti anagundua kuchelewa.
that he cannot take up.
Anagundua kuchelewa kwamba hawezi kurekebisha.
Do not call me Naomi, but call me Mara.
Msiniite Naomi bali mniite Mara.
Hallelujah. That is why I told you that Mara means bitter.
Haleluya. Ndio maana niliwaambia kwamba Mara inamaanisha uchungu.
Now she is telling the people to call her bitter.
Sasa anaambia watu wamuite uchungu.
Hallelujah. Now let's look into this bitterness.
Haleluya. Sasa wacha tuone uchungu ulitoka wapi.
Where do they come from? Because God commanded, and I believe God wrote
Kwa sababu Mungu aliamrisha, na ninaamini Mungu aliandika,
a notice. Amen.
akaandika ujumbe,
A notice, and he placed it somewhere.
akaandika ujumbe na akauweka kwenye mabano mahali.
And he said, no bread, no, no, no what? No, no, no what? What unaandika anasema kwa gate? No, no breakthrough or no what? No, no, no way through. No entry. No entry. Eh? No, no exiting. Something like that.
No exit, no entry, no breakthrough.
If you go to the cities like Muthaiga, like whatever, in their gate you will find that with the big, big letters, no entry
Ukienda katika miji kama Muthaiga utapata mabano makubwa yameandikwa hakuna kuingia au hakuna kupita.
or no get through. Na wanakuambia umbwa kali. Na wanachora hapo pia taswira ya umbwa, na pengine hata hakuna umbwa. Amen.
Amen.
Now, this lady called Naomi
Kwa hivyo binti huyu aliyeitwa Naomi
did not remember the words of God.
hakuweza kukumbuka maneno ya Mungu.
He did not remember the laws of God, that he abide them not.
Hakukumbuka sheria za Mungu ambazo zinasema,
That forbade them and said,
ambayo inawakataza na kusema
do not mix with the tribe of Moab and the Ammonites.
msitangamane na kabila la Wamoabu na Waamoni,
It is abomination and it will be a curse.
ni chukizo na itakuwa laana.
Amen.
Amen.
Now look here.
Angalia sasa hapa,
They are traveling to go and mix with the tribe that God forbade them.
wanasafiri na kwenda kutangamana na kabila ambalo Mungu alikuwa amekataa.
They are going to sit and to ask food from the nation, from the people that God forbade them.
Wanaenda kuomba chakula kwa nchi ambayo Mungu aliwakataza.
Amen.
Amen.
And God in heaven was looking unto them.
Na Mungu wa mbinguni alikuwa anawatazama.
After he had seen what they have done,
Baada ya kuona kile ambacho walifanya,
decided to A calamity unto them, so that they may feel pain.
Aliamua kuwaletea laana ili wakaweza kusikia uchungu, ili wakaweza kusikia uchungu.
So that they may feel pain. Losing a husband is not a joke.
Kupoteza mume si rahisi, kitu rahisi, lazima utasikia uchungu.
You must feel pain. Losing your two sons, it is not a joke.
Pia kupoteza wana wako wawili si rahisi, utasikia uchungu na pia utahisi mauchungu.
You will feel pain and bitter. That is why when she goes back, when they called her name Naomi, she said, no.
Kwa hivyo anaporudi wakimuita Naomi anasema hapana, msiniite Naomi kwa sababu ya kile ambacho nimekipitia, kwa sababu ya huyo maumivu nayobeba, kwa sababu ya uchungu ya moyo wangu, uchungu wa moyo wangu, uchungu wa maisha yangu, uchungu ya maisha, uchungu wa maisha yangu.
Don't call me Naomi because of what I passed through, because of the pain that I'm carrying, because of the bitterness of my heart, the bitterness of my heart, the bitterness of my life, the bitterness of life, the bitterness of my lifestyle. I am passing through bitterness that I cannot carry.
Ninapitia machungu ambayo siwezi kuyabeba, ni mazito.
It is heavy. This bitterness is heavy for me.
Machungu haya ni mazito kwangu, siwezi kuyainua, siwezi kuyabeba.
I cannot uplift. I cannot carry. Do not call me Naomi.
Msiniite Naomi, muniite hii uchungu.
Call me this bitterness. Foolish.
Pumbavu,
Foolish Naomi.
mpumbavu Naomi.
You cannot pass through cancer
Hauwezi pitia ugonjwa wa kansa, wa saratani.
when cancer eats you until your legs are cut off,
Ugonjwa wa saratani ukukule, ukukule mpaka miguu ikatike,
until you cannot walk.
mpaka ifike mahali huwezi kutembea.
Amen.
Amen.
And when people ask you what happened to your legs,
Watu wakikuuliza nini kilitendeka kwa mguu wako,
you tell them, now call me the name of this. It is cancer. Now call me cancer.
sasa muniite saratani.
That is foolish and stupid and stupid.
Hiyo ni ujinga, ujinga na upumbavu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the Church of Christ.
Kanisa la Kristo.
Does this pain brought by demons?
Je, haya mapepo yaliletwa na je, haya machungu yaliletwa na mapepo?
Was this pain brought by Satan?
Maumivu haya je, yaliletwa na shetani?
This pain was brought by themselves through God. God wanted to discipline them.
Machungu haya yaliletwa na wao wenyewe kupitia kwa Mungu.
And she discovered late.
Mungu aliamua
When
kwa adhibu na wakagundua kuchelewa.
she tells the neighbor that do not call me now, call me Mara because of what God, because of the calamity that God has brought to me.
Wakati ambapo anawaambia majirani, msiniite Naomi, mniite uchungu ama janga ambayo kwa sababu ya yale Mungu ameniletea.
And every pain that's not demonic is not demonic.
Kwa hivyo si kila machungu ama maumivu ni ya kimapepo.
Every bitterness is not demonic.
Si kila machungu ni ya kimapepo.
Somebody say, I hear you.
Mtu aseme na kusikia.
Amen.
Amen.
Are you there? That is Naomi.
Huyo ni Naomi sasa.
Amen.
Amen.
I think I talked about Job some few weeks ago about this man called Job.
Ninaamini wiki zilizopita nilimzungumzia mtu huyu Ayubu,
How Satan went to God and God gave him a permit.
jinsi shetani alienda kwa Mungu na Mungu akampa ruhusa.
Satan went to ask a permission from God to torture Job.
Shetani alienda kuomba ruhusa kwa Mungu ili akaweze kummaliza Ayubu.
And I told you that if there is a time that Satan sat with God and had a conversation in that moment.
Na nikamwambia kwamba kama kuna wakati ambapo
Before he was thrown on earth.
kabla shetani hajarushwa duniani, ndio wakati ambapo shetani alienda na kuwa na mazungumzo na Mungu.
Now, after the devil has asked the permission and God gave him a permission,
Baada ya shetani kuomba ruhusa na Mungu akampa ruhusa,
the devil, for sure, he dealt with this man called Job thoroughly.
kwa kweli Shetani alishughulika na Ayubu vikamilifu.
The devil ate all children of Job.
Shetani akameza watoto wote wa Ayubu.
After that, he ate all the livestock.
Baada ya pale akakula mifugo yote,
After that, he ate even the health.
hata pia afya akakula.
The life, he ate everything until this man remained with nothing.
Alikula kila kitu mpaka Ayubu hakusalia na chochote.
And the devil left his body with the wounds all over.
Na shetani akaacha mwili wake na vidonda kila mahali
Until the wife rejected him.
mpaka mke alipomkataa.
Amen.
Amen.
It was not a joke.
Haikukuwa rahisi.
This man passed through so bitter pain.
Huyu mtu alipitia kwa machungu sana.
He is called Job.
Anaitwa Ayubu.
Do you want to tell me that the pains of Job was demonic?
Unataka kuniambia machungu ya Ayubu yalikuwa ni ya kimapepo?
It is a question. Do you want to tell me that the pain that this man called Job passed through was demonic?
Ni swali. Je, haya machungu ambayo Ayubu alipitia, je, yalikuwa ni kimapepo?
All pain does not come from Satan.
Si machungu yote hutoka kwa shetani.
Amen.
Amen.
Look at this man called Joseph.
Angalia huyu mtu anayeitwa Yusufu.
Joseph, God has planned before the foundation of the earth
Yusufu, Mungu alikuwa na mipango naye kabla ya mwanzo wa dunia
that he will be a deliverer of the Israelites.
kwamba atakuwa mkombozi wa Waisraeli.
Somebody give your neighbor high five
Mpe mwenzako 5, 10
and tell your neighbor, do not sleep or else you will be slapped.
na umwambie usilale, maana utapigwa kofi
But holy slap.
na hofi, utapata hofu, kofi takatifu.
Amen. Amen.
Amen.
Now Job, this man called Joseph, also passed through bitter pain.
Kwa hivyo Yusufu pia alipitia katika machungu.
Because of time, we want to pray.
Kwa sababu ya muda na tunataka kuomba, ninamalizia tu.
I am just finishing. The Bible says it reached a time,
Biblia inasema ikafika wakati, haleluya,
hallelujah. This man called Jacob gave the food to the younger son called Joseph
Yakobo akampa Yusufu chakula
to take to the brother where they were in the wilderness.
apelekee ndugu zake kule jangwani walipokuwa.
When Joseph reached where these brothers were,
Yusufu alipofika mahali hawa ndugu zake walipokuwa,
they said to one another, now look, the dreamer is coming.
wakajiambia wenyewe kwa wenyewe, tazameni mwota ndoto anakuja.
The dreamer is there coming.
Mwota ndoto yuko pale anakuja.
Now this is what we are going to do.
Kwa hivyo hili tutafanya,
We must kill him so that we may see where his dreams will go.
lazima tumuue ili tuone ndoto yake itaenda wapi.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, Reuben was it who? Eliab, is it Reuben? I think it's Reuben. Amen. Reuben was there.
Rubeni alikuwa pale.
When they sat in a committee before Joseph reaching,
Walipokaa katika kikao kabla ya Yusufu kufika,
and after they have decided that they will kill him,
na baada ya kugundua kwamba watamuua,
I thank God because the brother called Reuben was there.
nashukuru Mungu maana ndugu Rubeni alikuwa pale.
Oh, I desire that in your society there be Reuben.
Ninaomba ya kwamba katika mji wako kuwe na Rubeni.
Oh, I desire that in the church like this one there be Reuben.
Natamani katika kanisa kama hili kuwe na Rubeni.
I desire in the midst of your friends there be a Reuben.
Katikati ya marafiki wako kuwe na Rubeni.
Now, because Reuben was there,
Kwa sababu Rubeni alikuwa pale,
the other brothers has decided to kill him.
ndugu wengine wameamua kumuua.
Hallelujah. And they shall tell the father that the beast has devoured him.
Haleluya. Na watamwambia baba kwamba mnyama amemrarua.
But Reuben came up and said,
Lakini Rubeni akakuja na akasema, sikiliza ndugu zangu,
listen, brothers, do not shed an innocent blood.
msiue, msimwage damu isiyo na hatia.
Instead of killing him, let us throw him in the cistern.
Badala ya kumuua, wacha tumutupe katika shimo.
And the Bible says, but in his heart, he was speaking to himself, I will go and rescue him.
Biblia inasema, lakini moyoni mwake alikuwa anajinenea mwenyewe, nitaenda baadaye alafu nimuokoe.
Reuben was speaking to himself.
Rubeni sasa anajinenea
After he has told the brothers not to kill him and better throw him in the cistern.
baada ya kuambia ndugu zake ni heri wamtupe katika shimo.
In his heart, the Bible says, he said, after they have gone, I Will come back and rescue my brother.
Moyoni mwake Biblia inasema alisema, wakishaenda Nitarudi na nimuokoe ndugu yangu.
Amen. When Joseph came, they took hold of him,
Yusufu alipokuja, wakamshika, wakamkamata, wakambeba na wakamrusha.
carried him, and threw him. The Bible says they threw him.
Biblia inasema walimrusha.
Amen.
Amen.
They did not roll him. Sindikiza.
Hawakumsindikiza ama kumsukuma, lakini walimrusha.
But they threw him. I don't know if he fall by the head.
Sijui kama alianguka kwa kichwa,
I don't know if he fall by the chest.
sijui kama alianguka kwa kifua,
I don't know the style that went down, when fall first.
sijui ni staili gani ama ni sehemu gani ilianguka kwanza, sielewi.
I don't know. But the Bible says they thrown him into the system.
Lakini neno linasema walimrusha katika shimo,
And by good luck there was no water.
na kwa bahati nzuri hakukuwa na maji.
Amen. And after they have thrown him, I believe they first of all took the food and put it aside.
Amen. Baada ya kumrusha,
Sometimes people are, I don't know what I can say.
wakati mwingine watu ni wakatili tu.
After they have took the food from the hand of Joseph, they spared the food.
Baada ya kuchukua chakula mikononi mwa Yusufu, wakawacha chakula,
And after they have kept the food, they carried him and thrown him in the pit.
wakambeba, wakamtupa kwenye shimo.
After they have thrown him in the pit, they came and sit down quietly, joyously.
Baada ya kumtupa kwenye pipa, wakakuja na wakaketi chini, wakanyamaza kwa furaha tu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they begin eating.
Na wakaanza kukula.
When their brother is in the pit,
Ndugu yao yuko kwenye pipa.
they don't know if maybe the legs were broken.
Hawakujali kama miguu imevunjika,
Maybe the neck were broken.
hawakujua kajali kama shingo imevunjika,
Maybe they had passed through pains.
ama pengine alikuwa anapitia katika machungu, maumivu.
They could not think about that.
Hawakuweza kufikiria kuhusu hiyo.
They sat down and ate,
Waliketi chini na kukula,
celebrating that they have accomplished their mission.
kusherehekea kwamba wamekamilisha misheni yao.
Hallelujah.
Haleluya.
While they were eating, what was happening to this man that was in the pit?
Walipokuwa wakikula, nini ilikuwa inaendelea kwa huyu mtu aliyekuwa katika shimo?
Was he feeling good?
Alikuwa anasikia vizuri?
Was he laughing and clapping for what their brother has done?
Alikuwa anacheka na kupiga makofi kwa kile ndugu zake wamemfanyia?
Was he celebrating?
Alikuwa anasherehekea?
Somebody say, I hear you.
Mtu aseme na kusikia.
Amen.
Amen.
You know, what they were doing,
Kile ambacho walikuwa wanafanya si wao walikuwa wanafanya,
it was not them doing. It is God in them doing.
ni Mungu ndani yao anafanya,
And it was a preparation for the deliverance of the children of Israel from the captivity.
na ilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli katika utumwa.
Amen. Now this man called Joseph passed through pain, bitter pains in the pit.
Yusufu akapitia machungu sana.
After that, the Ishmaelite came.
Baadaye Mwishmaeli akapita.
And when they saw the Ishmaelite coming,
Walipomwona Mwishmaeli akipita, wakawacha kukula,
they left eating. They began to think about money.
wakaanza kufikiria kuhusu pesa.
Money.
Pesa.
They said to one another, the Ishmaelites are coming. Why don't you just take him out and sell him to those people?
Mwishmaeli anakuja, kwani tusimchukue tu tumuuzie wana watu?
And that is what they did.
Na hivyo ndivyo walifanya.
The plan of God, the travel and Joseph of God, is not equivalent to our travel and
Mpango wa Mungu, usafiri wa Mungu si kawaida na usafiri wetu.
The plans of God is not equivalent to our plans.
Mipango ya Mungu si kama mipango yetu.
Whatever you plan to do tomorrow is not equivalent to God.
Chochote unachopanga kufanya kesho si mpango wa Mungu.
Whatever your plans of 2 years to come, whatever your plans for 10 years to come, it is not equivalent to the plans of God for 10 years to come.
Mipango yako ya miaka miwili zijazo, chochote unapanga miaka 10 zijazo, hazifanani na mipango ya Mungu miaka 10 zijazo.
The plans of some of the plans of God, you might think that it is demonic.
Wakati mwingine unaweza fikiria tu mipango ya Mungu ni kama mapepo.
Amen.
Amen.
Now, when they after the Ishmael, they took him out and hand and sell the man.
Baada ya pale walimchukua nje na wakamuuzia kwa Mwishmaeli.
And the Ishmaelite tied him with the chain,
Mwishmaeli akamfunga kwa minyororo, akaenda na yeye.
went with him while he is bound
Wakati amefungwa
as a captive.
kama mateka,
It is Sign what the Israelites will pass through,
Ni dalili kile Waisraeli watapitia, jinsi watafungwa,
how they will be bound, and the calamity they will pass through.
janga watakayoyapitia,
And this is the man that shall deliver them.
na ndio mtu ambaye atawaokoa.
When Paul, after he has become Paul,
Baada ya
when he was Saul, after he has become Paul.
wakati Paulo kabla hajakuwa, wakati Sauli bado hajakuwa Paulo,
The book of Acts, I believe, chapter number 6, around there.
kitabu cha Matendo ya Mitume 6 kuanzia pale,
The Bible says that there was a prophet, a junior, a minor prophet called Agab.
kulikuwa na nabii naibu aliyeitwa Agabo.
While they were seated with the Apostle Paul,
Wakati alikuwa ameketi na mtume Paulo,
Agabo rose up and prophesied.
Agabo aliamuka na kutabiri,
And he told the congregation that look at me, what I'm going to do.
akaambia mikutano, nitazameni kile naenda kufanya.
He went and take the belt of Paul
Akaenda akachukua mshipi wa Paulo, akamfunga Paulo, na akaambia kanisa, sasa tazameni
and tied Paul and told the church that now look, the man that I have tied with the belt, when he go to Jerusalem, what I have done is what is going to happen to him in Jerusalem.
yule mtu ambaye nimemfunga na mshipi, atakapoenda Yerusalemu, kile nimemfanyia ndio kile kitamtendekea kule Yerusalemu.
Somebody say, I hear you.
Mtu aseme na kusikia.
And indeed, that is what happened to Paul as he went to Jerusalem.
Na kwa kweli ndio mambo yalimtendekea Paulo alipoenda Yerusalemu.
Now, when this man called Joseph after he has been bound, it was a symbolic what the Israelites are going to pass through.
Yosefu baada ya kufungwa, ilikuwa ni ishara ya kile Waisraeli wanaenda kupitia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
After he has taken, because of time,
Baada ya kukufa, kwa sababu ya muda,
after he has gone with the Ishmaelite, also they sold him into the family of Pharaoh,
baada ya kwenda na Waishmaeli, pia wakamuuza katika familia ya Farao
to the commander of the army of Pharaoh.
kwa amri jeshi wa Farao.
What was his name?
Jina lake lilikuwa nani?
What was the name of that commander? Amen. What was the name of the commander?
Jina la huyo komanda alikuwa anaitwa nani?
Let me simplify this. The wife of this man decided to rape this man called Joseph.
Wacha.
What was the name? You see? Amen.
Amen.
The Ishmaelites sold this man to Potiphar.
Waishmaeli wakamuuza huyu mtu kwa Potifari.
Now look at the life of this man called Joseph.
Angalia maisha ya Yusufu.
Every place he went, he passed through pains.
Kila mahali alikwenda alipitia machungu.
And this man, the Bible says he was a handsome boy,
Na Biblia inasema mtu huyu Yusufu alikuwa mtanashati wa kutamanika.
admirable person. While he was in the house of Potiphar, the wife of Potiphar said to herself,
Alipokuwa katika nyumba ya Potifari, mke wa Potifari akajiambia,
why did I marry to this stupid man? I
kwa nini niliolekea Potifari?
will better marry to with this young man.
Ni heri ningeoleka kwa huyu kijana mdogo, ingekuwa afadhali.
It will be better. She began admiring this man called Joseph until he decided to rape him.
Akaanza kumpenda Yusufu mpaka akaamua kumbaka.
The Bible says that Joseph ran away.
Biblia inasema Yusufu alitoroka.
I say, run away from the sin.
Toroka dhambi, usikumbatie dhambi, toroka.
Do not embrace sin, run away. So the Bible says Joseph ran away.
Biblia inasema Yusufu alitoroka.
I'm running because we want to pray.
Ninakimbia kwa sababu nataka kuomba.
So Joseph ran away and accidentally left the court.
Yusufu akatoroka na kwa bahati mbaya akaingia katika chumba.
Now that court was an exhibit, a witness to the wife of Potiphar.
Ana bahati mbaya alitoroka na koti. Sasa hiyo koti nilikuwa ushahidi kwa mke wa Potifari.
When this lady, when he saw that this man, the Joseph has rejected her,
Baada ya huyu binti kuona kwamba Yusufu amemkataa, akajiambia mwenyewe,
she thought by herself, now she is going to expose my wickedness.
anaenda kuweka wazi uasi wangu,
He is going to spread how I am.
anaenda kunitangaza vile nilivyo.
Now I better think beyond him.
Ni heri nitangulie kufikiria kabla ya yeye, hivyo nitafanya.
Now this is what I'm going to do. I want to call My husband.
Nataka kuita mume wangu.
I want to call my husband.
Nataka kuita mume wangu.
Hello, my dear husband.
Halo mpenzi, mume wangu.
Now look at this Hebrew guy that you brought in this house
Angalia sasa huyu Mwibrania ulioleta katika nyumba hii.
has tried to rape me. He turned the statement.
Amejaribu akabadilisha maelezo.
He turned the statement. He wanted to rape me.
Amejaribu kunibaka. Ametaka kunibaka.
I have fought him until he has run away.
Nimepigana naye mpaka akatoroka.
If I could not overpower him, I don't know what he could do.
Wakati sikuweza kumweza, sijui angefanya nini.
Potiphar came.
Potifari akakuja pia.
Where is he?
Ako wapi?
Where is he?
Yuko wapi?
How?
Yuko wapi?
Because he was a commander, he called the soldier, took hold of Joseph and threw him in the prison.
Kwa sababu yeye ndiye alikuwa amri jeshi, akaita wanajeshi, akarusha Yusufu kwenye gereza.
For nothing.
Bure tu.
I say for nothing. Now this man spent some years in the prison.
Bure tu. Mtu huyu akachukua muda mwingi akaishi gerezani.
I say some years in the prison.
Alichukua miaka mingi gerezani.
Hallelujah.
Haleluya.
If you go to prison, ask them that are there.
Ukienda kwenye gereza uliza wale walio pale.
Or if there is a neighbor who has come from the prison, go and ask him or her.
Ama kuna jirani ametoka gerezani, muite kuliko huko.
In the prison they are full of pains.
Kule gerezani kuna machungu.
Kule kuna wadudu wanaitwa kunguni wako there. Chawa wako there. Cockroaches wako there. And all about all those insects that we can count on, and they are there.
Wadudu wote tunaweza kuwahesabu wako kule gerezani.
And they are there waiting for you to break the law of the government.
Na wako pale wanakusubiri. Ukivunja sheria ya nchi, unakuwa sausage yao.
You become their sausage. Hallelujah.
Amen.
Now Joseph was thrown in the prison after the cistern.
Kwa hivyo Yusufu alitupwa kwenye gereza.
I said he took some years because he said, the Bible says there was some guys that were in the prison.
Alichukua miaka mingi. Biblia inasema kulikuwa na watu wengine kule gerezani.
Because he was a dreamer and he was a prophet.
Na kwa sababu alikuwa mtu mwota ndoto na nabii,
He prophesied what was going to happen to one of them.
alitabiria kile ambacho kitatendeka kwa mmoja wao.
And after that, that guy was released.
Na huyo mtu akaachiliwa.
And Joseph told him, if you go where you are going, remember me, do not forget me.
Na Yusufu akamwambia, utakapoenda penye utaenda unikumbuke, usinisahau.
Remember that there is somebody in the prison called Joseph who has prophesied exactly what has happened.
Kumbuka kwamba kuna mtu gerezani anaitwa Yusufu ambaye ametabiri kile ambacho kimetendeka.
Remember me, do not forget.
Unikumbuke, usinisahau.
But the Bible says after 2 years, this guy did not remember Joseph until 2 years ago.
Biblia baada ya miaka miwili ikapita kama huwa hajamkumbuka Yusufu.
2 years passed. Hallelujah.
Haleluya.
Joseph serving the prison.
Yusufu akifanya kazi gerezani katika maumivu, maumivu.
Pains. Pains. I say pains.
Ninasema maumivu.
I say pains.
Ninasema maumivu.
Is that demonic?
Je, ni pepo?
After that, because of time, the man called Joseph was taken out of the prison.
Baada ya pale, kwa sababu ya muda, mtu aliyeitwa Yusufu alitolewa gerezani.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell about the dream that Pharaoh has dreamed.
Kufafanua ndoto ambayo Farao alikuwa ameota.
He was brought out of the prison to interpret the dream of the king.
Aliondolewa gerezani kupambanua ndoto ambayo ya mfalme aliyoota.
God is raising the level of lifestyle of this man in the demonic ways.
Mungu anainua kiwango cha huyu mtu katika njia ya kimapepo,
In the demonic ways.
katika njia za kipepo.
If you look at this by your natural eyes,
Ukiangalia mambo haya kwa macho yako ya kawaida,
for sure you will say, you will agree with me that it is demonic.
kwa kweli utakubaliana na mimi kwamba ni kimapepo.
After now Pharaoh has dreamed.
Baada ya sasa Farao kuota ndoto, haleluya,
Hallelujah. Now it is when that guy that Joseph told that remember me.
ni yule kijana ambaye Yusufu alimwambia amkumbuke yeye.
Pharaoh brought all the magicians,
Farao kaleta waganga wote, kaleta wachawi wote, kaleta wachawi wote, akawaleta wote waganga wa Misri.
all the witches, all the sorcerers, all the sorcerers of the Egypt. But they could not interpret the dream.
Hawakuweza kupambanua hiyo ndoto.
Now the man The prison.
Kwa hivyo huyu mtu akaambia Farao kuna mtu gerezani.
I was this and this and this and that. When I told him, he interpreted, and what he interpreted is what happened.
Ako hivi, ako hivi, ako hivi, na nilipomwambia kile niliota
If you bring him, actually he will interpret this thing.
alitafsiri. Kwa kweli ukimleta atatafsiri ndoto hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Joseph was brought from the prison.
Kwa hivyo Yusufu akaletwa gerezani.
And that was the last time of the suffering and the pains of Joseph.
Na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa mateso na janga la Yusufu.
Now, the seven cow that are thin is because of this, and the seven cow that are fat is because of this. And what this man interpreted came to pass.
Na kile ambacho Yusufu alitabiri ama tafsiri ilikuja kutokea.
And Pharaoh said, and because you have interpreted what defeated the magician, the sorcerers, and the witches all of the land from today,
Na Farao akasema, na kwa sababu umetafsiri kile ambacho kimewashinda waganga, wachawi na wote wa mji huu, kuanzia leo
you become the next after me in the government of Egypt.
wewe utakuwa naibu wangu katika nchi ya Misri.
And from today, I put upon your finger the signet ring to a symbolic of becoming one of the senior man in the government.
Kwa hivyo kuanzia leo ninakuvisha pete ya dhahabu ambayo inaonyesha kwamba wewe ni naibu wangu katika ufalme wangu.
And from today in this nation of Egypt, whatever, unless you say something, unless you put a signature in every matter, nothing will happen.
Na kuanzia leo katika nchi hii ya Misri, au usiposema chochote au kuweka sahihi kwa jambo lolote, halitawahi tendeka.
And from today, you are my deputy president.
Na kuanzia leo wewe ni naibu wangu, naibu wangu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
A man from the cistern.
Mtu
A man from the prison.
kutoka gerezani,
A man from the grassroots.
mtu kutoka chini
Raising unto the second to the president.
anainuka na anakuwa naibu wa rais.
If it is not the working of God, whose working is that?
Kama si kazi ya Mungu ni kazi ya nani?
If it is not the miracles of God, whose miracle is that?
Kama si miujiza ya Mungu, je, ni ya nani?
Our God is a miracle working God.
Mungu wetu ni mtenda miujiza.
Our God is a God of greatness.
Yeye ni Mungu wa ukuu.
Our God is a promise maker.
Mungu wetu ni Mungu wa ahadi.
He is the way, He is the mountain mover.
Yeye ni mtogeza bahari.
He is the sycamore uprooter.
Yeye ni mng'oa bahari.
And He is the rock breaker.
Yeye ni mvunja miamba.
He is called the Ebenezer.
Anaitwa Ebeneza.
Somebody say, I hear you.
Mtu aseme na kusikia.
Now the Bible says that this man was enthroned to the second to the president.
Biblia inasema mtu huyu aliinuliwa katika kuwa naibu wa rais baada ya kupitia katika machungu na maumivu.
After he has passed through pain and bitterness, you can stand and say, by your eyes and say, the pain that he was passing through, it was brought by the devil.
Unaweza kusimama na kusema kwa maneno macho yako na kusema machungu aliyokuwa akipitia ililetwa na shetani, pengine ililetwa kumumaliza, lakini ilikuwa ni maandalizi ya ukombozi ya Waisraeli.
It was brought to finish him. But I told you it was a preparation of the deliverance of the Israelites. It was a preparation of the saving the children of Israel.
Ilikuwa ni maandalizi ya ukombozi kwa Waisraeli.
It was a preparation.
Ilikuwa ni maandalizi.
God was preparing somebody who was going to save the children of Israel.
Mungu alikuwa anamwandaa mtu ambaye alikuwa anaenda kuwaweka wana wa Israeli.
So any pain that you may pass through, I want to tell you, my brother, my sister, it might not be a demonic pain.
Machungu ambayo unaweza kupitia. Nataka nikwambie ndugu zangu na dada zangu, iwe pengine isiwezi kuwa ni ya mapepo, huenda isiwe ni machungu ya shetani, pengine ni machungu ya kuinua kiwango chako, pengine ni machungu ambayo inainua viwango vyako na inakuchukua mahali.
It might not be a satanic pain. Maybe it is a pain that is raising your level. Maybe it is a pain that is raising your salary and taking you to somewhere. Somebody say, I hear you.
Mtu aseme ninakusikia.
Hey, hallelujah. I feel like preaching now.
Haleluya. Ninahisi kama kuhubiri sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of time, let's go to the last point.
Kwa sababu ya muda tuende katika jambo la mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
To the last point because of time.
Kwa sababu ya muda, jambo la mwisho.
Because I want to jump about this man called Jonah.
Kwa hivyo nataka kuruka kwa mtu anayeitwa Yona.
If you read about Jonah,
Utakaposoma kumuhusu Yona,
you will discover that Jonah entered into pain
utagundua kwamba Yona
He went to Tarshish without God.
Akaenda Tarshishi bila Mungu.
This is my question.
Hili ni swali langu.
Sometimes you get out of the church and you get married somewhere.
Wakati mwingine unatoka kanisani na unaoleka kwingine,
You leave the mission of God.
unawacha misheni ya Mungu, unawacha watumwa wa Mungu, unawacha kazi ya Mungu, unaamua kutoroka, unaenda kuoleka mahali ambapo umeenda, ukipitia machungu, ukipitia maumivu, ukipitia kutu mateke na makofi, je, utalia na useme ni pepo?
You leave the missionaries of God. You leave the work of God. And you decide to run away to go and get married. Where you have gone, if you pass through calamity, if you pass through pain, if you pass through slaps and tests and whatever, will you cry and say that it is demonic? And yet you have run away from God by yourself.
Na ni wewe mwenyewe umemtoroka Mungu. Wewe mwenyewe umemtoroka Mungu.
Amen.
Amen.
Now I see you looking at me.
Sasa ndio naona unaniona.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes you see a lady runs out of the church.
Unaona binti anatoroka kanisani.
If you try to find out, you get the lady has already married.
Unapata binti tayari ama mke ama huyo mama alishaoleka.
And after a few years, maybe 2 to 3 years, you hear that you see the lady has come back
Unasikia baada ya miaka 3 amerudi.
carrying a child, one child in the chest, another child on the back, another child side by side. She is coming carrying like mangongo. Pamela, what is mangongo?
Mama anakuja amebeba mtoto kifuani, amebeba mwingine mgongoni, mwingine kando kando. Sasa anakaa kama mang'ong'o. Pamela, mang'ong'o ni nini?
Eh? Eh? Makingana. Pamela anasema mangongo ni makingana. Mangongo akingire mangongo. Mangongo akingire mangongo. Mangongo akingire mangongo. Petronila, ungelikuwa unanisaidia kuimba. Juliet uko pale na mmenyamaza. Hala. Bwana asifiwe. Ukisikia kile kule mnyama anaitwa mangongo, ukiona na macho utakimbia mpaka uvunjike. Maana amebeba mikono huku kwa mikono, amebeba huku, amebeba huku, amebeba huku, amebeba kwa miguu, amebeba. Sasa akitembea anatembea amebeba mangongo kweli. That is how they came coming. They come back carrying.
Hivyo ndivyo wanawake wanaenda na kurudi kama wamejibeba.
Amen. If you ask them, why are you back from your marriage?
Amen. Unamuuliza, mbona umetoka kwa ndoa yako?
Pain is calamity, bitterness.
Machungu, janga, uchungu, niko kama mpira,
I'm like a ball. Nimekuwa mpira wa mateke. Nimekuwa volleyball wa mikono. Nimekuwa njia ya kutembelea, barabara ya kutembelea juu.
kandanda ya miguu.
Kandanda ndio hiyo, kadenge na mpira kana pa. It is happening because you ran from the presence of God.
Inatendeka kwa sababu ulitoroka ukatoka uweponi mwa Mungu.
Amen.
Amen.
You ran from the presence of God.
Ulitoroka ukawacha uwepo wa Mungu.
Is that demonic pain?
Hiyo kweli ni uchungu wa kimapepo.
It is your own pain that you have done what? Umebuni mwenyewe ukajitengenezea uchungu.
It is the pain you have formed on your own.
You unaenda shambani unatengeneza shamba vizuri, unalima eka tatu, umelima shamba vizuri vizuri vizuri. Anakwambia brother, twende ushirika, ninalima shamba langu ni chafu, ninalima. Brother, kuja kwa ibada mapema, kwanza nilime kidogo ndio nikuje. Brother, kuna mkutano kanisani, twende. Nakwambia ndio ninapalilia, ninakwambia shamba langu limechafuka. I tell you, in the course of harvest,
Nakwambia katika hali ya wakati wa mavuno.
eka tatu itakupa gunia tatu. Na kama wewe unafanya viendo uvune hiyo tatu. Eka tatu itakupa gunia tatu. Why? You have Rejected the presence of God.
Kwa nini? Umekataa uwepo wa Mungu.
After that, after working all those times in 3 acres and harvesting through 3 bags. Hili shamba nimeweka mbolea, nimenunua mbolea, nimetumia pembe gunia ngapi ya mbolea, nimeweka gunia 6 ya mbolea, nimetumia pesa mingi kupanda, nimetumia pesa mingi kupalilia, nimetumia pesa mingi, lakini sasa gunia 3. Go and ask who?
Yona.
Waambie, go and ask who? Go and ask Jonah.
Nenda umuulize Yona.
Nilikuwa ninasoma kifungu cha mwisho John. Let's complete, let's paraphrase to the John chapter number 11 verse number 21.
Wacha tumalizie na kitabu cha Yohana 11 mstari 21.
Hallelujah.
Haleluya.
John, the book of John chapter number 11.
Kitabu cha Yohana 11 kifungu cha 11 mstari wa 21.
Verse number what? John 11 and verse number.
21.
Hallelujah. Read it.
Biblia inasema Yohana 11 mstari wa 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa.
Repeat it.
Biblia inasema basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Amen.
Amen.
Amen. There's something I wanted to say here. Let me read it. That is verse number 21. So when Martha heard that Jesus was coming, she went and met him. But Mary remained seated in the house. Martha, number 21, Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother will not have died. But even now I know that whatever you ask from God, hallelujah, God will give unto you. Jesus said to her, your brother will rise again.
Yesu akamwambia mstari wa 23, ndugu yako atafufuka.
Hallelujah. There's something that I'm looking, there is a question Jesus asked somewhere. But let's forget about that. It's for another day. Hallelujah. The Bible says, Martha said to Jesus,
Biblia inasema Martha akamwambia Yesu,
Lord, if you had been here, my brother will not have died.
Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
That is what Martha told Jesus.
Ndio maneno ambayo Martha alimwambia Yesu.
Meaning Martha has passed through pains
Kumaanisha Martha amepitia katika machungu,
of the brother who has passed away.
machungu ya ndugu yake ambaye amekufa.
And Jesus in response says, even though he is dead, but he is going to be risen.
Na Yesu kwa jibu lake anasema, lakini hata japo amekufa atafufuka.
And Martha continued to say, not today, but the day of resurrection.
Martha akaendelea kusema, lakini si leo, lakini siku ya ufufuo, siku ya ufufuo.
The days of resurrection. Those are the words that Martha said.
Hayo ndio maneno ambayo Martha aliyasema,
But she forgot what she said.
lakini akasahau kile ambacho alisema.
She said a point here.
Akasema jambo hapa, mstari wa 22, 21 inasema, Martha akamwambia Yesu, Bwana,
Verse number 22. Verse number 21 said, Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother will not have died.
kama ungalikuwapo hapa, ndugu Alikufa.
Number 22. But even now I know.
22. Lakini hata sasa najua.
Hallelujah.
Haleluya.
But even now I know. Somebody say, but even now I know. Somebody repeat after me. But even now I know.
But even now I know.
I know what, that is what we want to see. What she knows.
Lakini hata sasa najua. Tunataka tuone anajua nini.
He said, but even now I know that whatever you ask from God, God will give unto you.
Anasema, lakini hata sasa ninajua yoyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa.
Hallelujah. That is the point.
Haleluya. Hilo ndilo jambo.
Somebody say, I hear you.
Mtu aseme na kusikia.
Martha told Jesus, according to her statement, he could tell Jesus, why are you coming late?
Martha akamwambia Yesu, kulingana na maneno lake, alimwambia Yesu, kwa nini unakuja kuchelewa?
You could come earlier.
Ungekuja mapema, ndugu yangu hangekufa.
My brother will have not died. And she said, now Jesus, look, you received a report a long time ago.
Akasema, sasa Yesu ona, ulipokea tangazo,
In fact, some 4 days ago.
ulitangaza ripoti mapema, siku 4 zimepita.
You received a report about my brother 4 days ago.
Ulipokea tangazo kuhusu ndugu yangu siku 4, wakati bado alikuwa anapumuako, lakini sasa amekufa.
While he was still breathing. Now he has died. Today is the fourth day after we have buried him.
Leo ni siku ya 4 baada ya sisi kumzika.
Now you have come.
Sasa umekuja.
And she said, if you would have been here, my brother would have not died.
Na akasema, kama ungalikuwa hapa mapema ndugu yangu hangelikufa.
And he added the word in verse number 22.
Akaongezea neno katika mstari 22.
But now I know. Somebody say, but now I know.
But now I know.
Ah, somebody say, but now I know.
Lakini sasa ninajua.
Somebody repeat after me, but now I know.
But now I know.
Whatever you ask the Father, He will give unto you.
Whatever you ask the Father, He will do unto you.
But now I know, even my brother, even if he has died, even though he has died, but even I know one thing, that whatever you ask of the Father, He will give unto you.
Lakini sasa najua, hata kama ndugu yangu amekufa, hata kama amekufa, lakini sasa ninajua jambo moja, kwamba chochote unamuulizia Baba atakupa wewe.
But even now,
Lakini hata sasa
I know whatever you ask out of your Father, He will give unto you.
najua yoyote utaita, utaomba kwa Baba, atapeana, atakupeana.
But even I know, even though my brother has died, one thing I know is whatever you ask from your Father, He will do.
Hata hivyo ninajua, hata kama ndugu yangu amekufa tayari, jambo moja najua, chochote utaulizia kutoka kwa baba yako, yeye atatenda.
Even though my brother has died, but even now, I know if you call upon your Father, my brother could gonna be arranged.
Hata kama ndugu yangu amekufa, lakini hata sasa ninajua ukamwita baba yako, ndugu yangu atafufuka.
Even though my brother has died, and he is in the grave, and he is thinking, but now, even now, I know that life is in the hands of my Father, and whatever you ask of your Father, He is going to restore.
Hata kama ndugu yangu amekufa, yuko kaburini na sasa ananuka, lakini hata sasa ninajua kwamba uzima iko mikononi mwa baba yangu, na chochote utaulizia baba yangu ataenda kurejesha.
Hallelujah. Now, what are you looking for?
Unatafuta nini?
What are you suffering for?
Je, unahangaikia nini?
What are you suffering for? The Bible says, but even now I know.
Unahangaikia nini? Biblia inasema hata sasa ninajua, hata sasa ninajua chochote unapitia, ukimuuliza Bwana utarejeshewa, uchungu wako utaondoka,
But even now I know. Whatever you are passing through, if you ask of the Lord, you will be restored. Your pain is gonna go. Your calamity will go.
janga lako litaondoka.
But even now I know, as you are seated, but even now I know, you are thinking about your calamities.
Hata sasa ninajua jinsi umeketi, hata sasa najua unafikiria kuhusu janga lako, unafikiria machungu.
You are thinking about the pains. Somebody is seated in the class, but his or her heart is full of bitterness, full of pains, because of what she is passing through, because of the marriages, because of the work, because of the job, because of the husband, because of the children, because of the neighbors, because of the environment.
Mtu yuko katika darasa, lakini moyo wake imejaa machungu, imejaa maumivu, kwa sababu ya yale anapitia, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya mume, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya majirani, kwa sababu ya mazingira.
Now the environment has tightened the person, and now she is in the bitterness.
Sasa mazingira imekufunga huyo mtu, na sasa yuko katika machungu, yuko katika machungu, anapitia katika
She is in the bitterness. She is passing through bitterness.
She cannot eat.
Hawezi kula, hawezi kufikiria kuhusu chakula kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya mauchungu ambayo anapitia, kwa sababu ya machungu ambayo anapitia.
He cannot think about the food because of the pains, because of the pains, because of the bitterness that she is passing through, because of the bitterness that he is passing through. But one thing I know, but even now, where you are seated, but even now, where you are standing, but even now, in your house, but even now, in your marriage, but even now, in your ministry, but even now, in your family, but even now, in your business, but even now, in your children, but even now, through whatever you are passing through, one thing I know, whatever
Jambo moja najua, hata sasa mahali umeketi, hata sasa mahali umesimama, hata sasa katika nyumba yako, hata sasa kwa ndoa yako, hata sasa kwa ujumbe wako, hata sasa kwa familia yako, hata sasa kwa biashara yako, hata sasa kwa watoto wako, hata sasa kwa chochote unapitia. Jambo moja najua, uoko yoyote yoyote utamuulizia kwa baba yako,
you will ask of your Father will be able